Ni kwa mara nyingine tena tuko maeneo ya mgodi mpya hapa. Unapoambiwa kwamba madini ni maisha na utajiri, elewa neno madini maisha na utajiri. Tuko maeneo ya Nyakafulu hapa, umeona bana, wilayani Mbogwe mkoani Geita, yani kimadini tuko mkoa wa Mbogwe. Mimi naitwa David Kiluzia na hapa ni mgodi namba 9. Huu mgodi ni wa siku ya tatu leo ninavyozungumza na wewe. Tazama watu walivyo wengi hapa wanafanya shughuli mbalimbali, na sisi tumefika hapa kwa kuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika mgodi wa namba 9, mgodi mpya kabisa. Mtazamaji, tunapokuambia madini ni maisha na utajiri, elewa neno madini maisha na utajiri. Eh bana, hili chimbo jipya pia limeibuka hapa, lina siku ya tatu leo. Tuko Nyakafulu namba 9. Tunapokuambia madini maisha na utajiri, sisi kama waandishi wa habari sogea hapa kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea hapa. Nimekutana na manager wa mgodi huu, mgodi mpya kabisa, na siku ya tatu leo ninavyokufahamisha, na watu kama unavyowaona hivi nyuma ya kamera, lakini pia watu ni wengi. Bwana meneja, karibu jitambulishe majina yako, afu tupige stori mbili tatu kutoka hapa.
Kwa majina naitwa Majuto Juma Manyirizu, ni meneja wa mgodi huu wa Mayombya Gold Mine uliopo Nyakafulu namba 9. Mgodi huu umeibuka tangu juzi tulivyokuwa tukichimba duara yetu ya utafiti hii hapa, duara ambayo tulilipua, bahati nzuri tukapata mwamba huko juu juu tu. Mwamba wetu uko kwenye reli moja na duara zetu tumezipanga kwenye reli moja, kwa hiyo na hatuna masharti mengi sana. Duara watu wanachora bure, hamna mtu anayetozwa hela, ili kusudi tuweze kuinua uchumi wa Tanzania na kuisapoti serikali. Lakini vile vile tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imekwisha kuanza kuchukua tahadhari za kutuletea miundombinu kwa ajili ya kuimarisha uchimbaji. Tayari wametufungia umeme, wako kwenye hatua za mwisho kabisa kumaliza kutufungia umeme ili kusudi tuweze kuendesha shughuli zetu za uchimbaji. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waweze kusogea ili kusudi tuweze kuchimba na kuinua uchumi wa taifa letu.
Okay, hebu zungumza na wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wako mbali. Ni kwa mara ya kwanza napata taarifa hii. Hebu waite waje katika eneo lako ili waweze kushiriki katika shughuli za uchimbaji pamoja na kuinua kipato cha taifa pia.
Nawakaribisha sana kwa sababu mgodi wetu hauna masharti mengi, wakaribie karibu hapa, na mwamba wetu ni mrefu sana kwenda hivi, lakini vile vile tuna miamba miwili tofauti na huu ambao saa hizi tumeshaanza kuzalisha. Kuna mwamba mwingine kule chini tayari watu wamekwisha kuanza kuchimba na tayari data zake zote tunazo na tayari watu wanachimba kwa uhakika. Kwa hiyo watu wakaribie tu waweze kwenda kukuza uchumi kupitia uchimbaji.
Okay, kuna kitu umezungumza hapa kwamba nyinyi hamtozi hela kwa duara lolote lile ama hamna gharama yoyote. Kwa nini wakati tumezoea kuona pindi tu maeneo yanapolipuka watu wanakuwa wanatozwa hela ili kupata duara? Kwa nini nyinyi for free?
Sisi tumetokea kwenye uchimbaji huu huu mdogo mdogo, kwa hiyo watu wanakwamishwa ndoto zao za kupata utajiri kwa sababu hawana mitaji ya kuendeshea wa kuchimba wa kutoboa hizi duara. Lakini sisi kwa kuwa tunajua kwamba Watanzania wengi hawana mitaji, ndio maana tumeamua kuwakwamua Watanzania kupitia hilo. Hatutozi hela yoyote kutoboa shafu, isipokuwa mtu anakuja na nguvu zake, na tunaangalia tu usalama, duara hadi duara inakubalika kutobolewa duara, mtu anatoboa akiwa na nguvu zake za kufanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana.
Bwana, kwa wewe mchimbaji ambaye uko Msasa, uko Nyakafulu, uko labda Nyang'hwale, uko maeneo mengine na migodi mingine mingine, fursa ni hii hapa sasa. Kuna tala duara bure kabisa, hamna kiingilio. Bwana, karibu sana Nyakafulu namba 9 kutoka hapa Nyakafulu namba 9. Mimi ni David Kiluzia, niko na mwongozaji hapa Chazi Mateso, lakini pia mkuu wa msafara George Maziko, nyuma kamera Steven Nicholas Matias na Poka Yanda. Tunaendelea kukujuza zile habari za kimadini ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani Tanzania. Endelea kuchili na sisi kupitia nilivyokujuza. Mimi ni David Kiluzia, chao.